Naitwa Reverend Rebecca Shamola, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ujumbe wangu ni inuka, ni saa ya Bwana. Inuka, ni saa ya Bwana. Tuangalie maandiko mtumishi. Mahali tulipata andiko takatifu.
Ndasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Waamuzi 4 mstari wa kwanza hadi 5. Hata alipokufa Ehudi, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele ya macho ya Bwana. Bwana akawauza na kuwatia katika mkono wa Yabini mfalme wa Kanaani aliyetawala huko Hazori, na Sisera aliyekaa katika Harosheti na mataifa alikuwa amiri wa jeshi lake. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900, naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20. Basi Debora nabii mkewe Lapidothi ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule. Naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli katika nchi ya vilima vilima vya Efraimu. Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue. Bwana abariki andiko.
Soma verse 14. Hapo tu
Verse 14 inasema ya kwamba Debora akamwambia Baraka, haya inuka, maana siku hii ndiyo siku ambayo Bwana amemtia Sisera katika mkono wako. Je, Bwana akutoka atangulie mbele yako? Basi Baraka akashuka katika mlima wa Tabori na watu 10,000 wakamfuata. Bwana abariki andiko.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwashukuru wote ambao mmepatikana hapa siku ya leo. Napoangalia, naporudi ndani ya roho, watu wengi wameogopa kutembea, watu hawajatoka kwa nyumba, wengine wamepotelea kwa TV, wanaangalia ni nini inatendeka. Wengine wameanza kujitabiria, hatutatoka kwa nyumba kwa sababu kuna vita. Wapendwa, Mungu yuko na Mungu anatujua. Mungu wa Israeli hako mahali hapa siku ya leo. Tulipoanza kumuomba mpaka siku ya leo, hata waachilia mbingu, hata waachilia dunia, hata waachilia Kenya, maana yeye ni mtetezi, yeye ni control kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapa wapendwa, maandiko haya yakanikutia kwa wale ambao wako kwa nyumba siku ya leo, kwa wale ambao watatazama siku ya leo, ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Alisema ya kwamba watoto wangu wenye haki hawatakufa, wataishi. Hatutamwaga damu.
Wana wa Israeli, mnajua habari zao. Walimsumbua Musa, walimtesa Musa, wamefika mahali katika nchi ya Kanaani. Maana Biblia inasema mahali hapo hiyo nchi inaitwa hivyo, wakatenda maovu. Maovu gani walitenda? Walikaa kwa manung'uniko, walianza kunung'unika, walianza vita, wengine wakainuka kiburi, wengine wakamsahau Mungu. Mungu naye akasema, ninyi ni kazi ya mikono yangu na mimi sitaendelea kuwapombeleza. Mungu akawacha wana wa Israeli, akauacha kwa mikono ya jemedari ambaye anaitwa Sisera. Akasema sasa, pili nao watu wafinye vizuri, waharibu vizuri. Wapendwa, na shukuru Mungu, walipokuwa wanafinywa na huyu amiri ambaye anaitwa Sisera, walikumbuka kuna Mungu, walikumbuka kuna mtu, walienda kwa magoti, walianza kulia, wakaambia Mungu, Baba yetu, tumekosa mbele yako, utusamehe makosa yetu, sisi tumeyaona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu pale pale, watumishi ambao mmoja aliitwa Akani, alikuwa ameiba vitu vya Mungu, ameiba vitu vitakatifu ndani ya nyumba ya Bwana. Makosa inahesabika. Kuna watu walikuwa na fitina pale ambao walikuwa wanachochea kanisa lisisimame. Kuna watu walikuwa na vita, wengine wakawa na kiburi, wengine wakawa na wivu. Mungu akasema nitawaonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio makosa ambao walikuwa wanafanya. Mungu akakasirika, akatuma mtu ambaye ni mfalme aenda waumize. Lakini nashukuru kitu kimoja, walikumbuka kuna Mungu, walikumbuka kuna Mungu, wakaanza kutoa machozi, wakalia, wakasema, Mungu, sisi tumekosa, tumeona makosa yetu. Ni nani saa hii wapendwa anaweza kuona makosa yake? Ni nani saa yako kanisani? Ni Mkristo, huwezi kutaja makosa yake. Unapotaja makosa, anakuambia na kuachia kanisa. Anapoiba vitu za mtu, anapoiba vitu za Mungu, unapomwambia umeiba, anasema nitaacha kanisa. Ajui mahali anaenda, macho ya Bwana iko kule anaenda. Ndio wale watu wapendwa wanasumbua kanisa, wanafanya kanisa lisongi, kwa sababu kitu ya kwanza ni kiburi na madharau ilikuwa imewatawala. Lakini Sisera mfalme alionyesha, Biblia inasema alikuwa na silaha zote, alikuwa na aina ya magari ya kupigana vita, ya kuumiza watu. Wewe unaweza kuwa mahali unaumizwa, unateswa, unanyanyaswa, maana Biblia imesema verse 14 mahali pale kuna kamstari amesema waliwaonea wana wa Israeli. Ni nani amekuonea? Anakuwekelea maneno. Ni nani anakuonea? Amekunyang'anya mali yako. Ni nani amekuonea? Ameonea watoto wako. Anasema waliwaonea. Walipolia, Mungu alisikia machozi yao. Oh, Mungu alisikia kilio. Mama ako pale anaitwa Dibora. Biblia imesema Dibora nabii mke. Kuna mwanaume pale anaitwa Baraki. Baraki alipoona mambo haya Wamama wako hapa, ladies tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tushinde. Dibora alisimama akasema, nitaenda na wewe. Wanaume wangapi walikuwa pale? Wamama wangapi ambao walikuwa mahali pale? Wengine pengine walikuwa women rep, pengine wengine walikuwa mapresident pale, waliwachwa. Dibora nabii alitafutwa, wenye pesa waliwachwa. Dibora nabii, mtumishi wa Mungu aliyejitoa kutetea huduma, aliyejitoa kutetea watumishi, alisema nitasimama, nitaenda, nitaenda. Naona wameshikana na Baraki, wanaenda wapendwa, wanaenda vita. Watu walikuwa wameshindwa, na huyu mama tunaona anaobanga, mbona anafuata huyu mlevi? Mungu alimtuma washikane na ule mlevi. Mungu alimtuma washikane na yule kahaba, watetee nchi, watetee Waisraeli. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Walianza safari, walipofika mahali pale, ile inanifurahisha, watu wote walipigwa, jeshi, army, jeshi, polisi, wote walikuwa pale, lakini ona mama huyu na mwanaume huyu, uzuri mahali walikuwa wanapita, watu wanawauliza mnaenda wapi? Lazima turudishe watu wetu, lazima tukomboe Waisraeli. Waisraeli hawakufi hivi hivi, Waisraeli hawanyanyaswi. Lazima sisi wawili tunaenda kukomboa. Na mahali walikuwa wanapita wakisema tunaenda kukomboa, wanaume wanaofuata, wamama mashujaa wakawafuata, lakini kuna mama mmoja aliyeshikana na Dibora. Ninamaanisha nini wapendwa? Lazima utafute partner. Oh, tafuta partner, tafuta partner ambao mtakuwa mkiomba na yeye. Haleluya! Usiombe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Dibora alipata mama mmoja mahali pale anaitwa Jael Ori Masika Rama, alipata Jael. Walipofika mahali pale, watu wote wakakufa, majeshi wakakufa, polisi wakakufa, matanga ikawa mingi. Rama hakika ona basi, haleluya. Jael naye amesimama kwa mlango wake, anangojea ni nini itakayotokea kwa watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Amebaki jemedari peke yake, jemedari wao anaitwa Sisera, yeye ndio alibaki. Anasema sasa mimi nitaenda kujificha. Kumbe anaenda kwa partner wa Dibora. Anaenda kwa partner, anamwambia nipatie maji. Mama ule anaitwa Jael akamkaribisha, akamwambia kuja, akamketisha kwa high table.
Sijui kama kuna mama ataogopa siku ile. Bwana asifiwe. Mtumishi, soma basi 21. Hapo hapo tu. Verse 21.
Verse 21, nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Ndipo Yaeli mkewe Heberi akatwaa kigingi cha hema, akashika nyundo mkononi mwake, akamwendea polepole, akamtia kile kigingi katika kipaji chake, nacho kikapenya hata kuingia mchangani, kikaingia mchangani, kwa maana usingizi mzito ulikuwa umemshika. Basi akasimia akafa.
Asante, Bwana asifiwe. Huyo ni mkuu, president wao, majeshi yake yote ilikwisha, akabaki pengine alikuwa na bodyguard peke yake, lakini Mungu anamsukuma aende kwa nyumba ya nabii, pia anaitwa Yaeli. Anamtuma kwa nini? Na ni mama. Wapendwa wa mama, tuko na uweza. Manabii wako ndani mwenu, waimbaji wako ndani mwenu. Usifiche huduma yako, usifiche kipawa chako. Hebu amuka uanze kutumika. Mungu amekuita wewe, ataita fulani. Unaona wengine wameitwa, anasema mimi sijui kuhubiri, mimi sijui kuimba. Hiyo sauti umepewa, siku moja utaulizwa. Hii mdomo ulipewa unanena, utaulizwa siku moja ulikuwa unafanyiwa nini? Wamama wawili, Dibora anatabiri, Jaeli amesimama.
Amen. Hallelujah.
Mungu kuonyesha yani hata kwa kanisa sisi wote tusiokoke. Ndio unaonaga unaenda kwa mtumishi unamwambia naenda kupika fulani amenichokosha, nakwambia wewe ndio mchokozi, umechokoza na wewe ndio umechokoza na mtu amekuchokoza. Hata mtu amekupiga kofi, lakini anakuambia wewe ndio mchokozi zaidi. Yaeli alisimama peke yake akasema, hebu kuja, nataka nikuonyeshe, na Mungu amenipa ujasiri. Wapendwa, shetani huwezi kumwendea vile unataka. Shetani lazima umwendee na Yesu. Shetani lazima umwendee na neno. Yaeli alisimama kwa neno. Ile maombi walikuwa wanaomba na Dibora, hiyo maombi ndio inafanya kazi. Ndio ninasema ya kwamba mama, kaa kwa maombi, wacha kulia usiku na mchana, wacha kukaa na huzuni. Wewe inuka, tafuta partner, mshikane katika maombi, na maombi ya watu wawili Mungu anaisikia. Mahali wewe umekwama, mwenzako anakuinua. Mahali wewe huwezi, mwenzako anakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona watu saa hii wako na uoga. Anasema kanisa, basi anasema niende kanisa, niende nikufe huko, kuna vita huko, siwezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba usiogope, wadada tusiogope. Unapopewa huduma simama. Hawa mama walishikana wakasema hata kama itakuwa saa ngapi. Tunasikia Dibora alikuwa na mume, Yaeli alikuwa na mume, lakini alijitoa kupigana. Wewe niambie tu mama ambao umekaa hapa, ama mama ambao unasikia, uambie tu bwana yako leo na huo mtu hapa hatatoka kwa nyumba, anataka akulinde usiue mtu. Lakini hao mama walikaa kwa siri. Dibora alikaa kwa siri, akasema Mungu, ninakujua na najua jina lako, ninapotumia hao maadui wote tunaenda kuwamaliza. Wapendwa, wacha tuingie kwa maombi, wacha tutafute Yesu, wacha turudi pamoja, wacha tushikane kama Wakenya wapendwa, tukiwa tunaenda mbinguni, wacha tushikane katika imani moja, ili ya kwamba sisi tubadilishe Kenya. Wacha tusiingie kwa siasa, tusiingie kupigana kule. Kuna mtu ako moja, kuna mtu ako moja, wakati alianza kuona tu baba ako na 100, mtu ako na 10,000, amekufa ako moja. Nani ako na hasara?
Angekuwa ni mimi tayari ningeambia baba, tutaenda wapi na mimi, wewe mwanaume na mimi mwanamke. Mimi tu hata saa hii nishikane tu na huyu Pastor Opote. Opote kuja. Tunaenda kwa huduma, kuja tu. Tunaenda tu kwa huduma, tuko na Biblia tumebeba. Alafu siku hizi tumeletewa nini? Tumeletewa nini? Kumbe mnajua. Mtu tu ako mahali, tunaenda kwa huduma, hatujafanya kitu. Tunaenda tumejazwa Roho Mtakatifu mpaka Roho anafunika akimwagika chini, lakini mapito zinaenda. Mmeona watu wamelaaniwa. Biblia inasema unapovumisha uongo umelaaniwa na utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza umeua imani ya huyu ndugu, tayari wewe ni muuaji. Umeua imani yangu, sitasonga mbele, huduma hii itasonga. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema wapendwa, wacha tutumie simu vizuri. Haleluya. Angalia wawili wametoka kwa nyumba, sijui walitoka kwa Dibora ama walitoka kwa Baraka, sijui mahali walitoka, lakini walishikana wangapi? Lakini mahali walikuwa wanapita wanasema tunaenda kuua watu mpaka turudishe upendo wa Mungu katikati yetu. Wapendwa, upendo wa Mungu imeisha Kenya, upendo wa Mungu imeisha kwa makanisa. Ninashukuru mahali nipo, lakini nashukuru hapa tunaheshimiana, hapa tunaheshimiana sana. Lakini nasema wale wengine, wacha tuheshimiane. Heshimu mwenzako na yako heshimu. Na ukitaka uheshimiwe, wewe jiheshimu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usipojiheshimu, hakuna mtu atakuheshimu. Kwa sababu gani? Kwa maneno. Pengine unaweza kuwa mtu wa maneno mengi, unaongea maneno mengi, hata utulii, hata hutaki mwingine aongee. Anasema kuwa na maneno machache itakusaidia. Bwana asifiwe. Waisraeli hawakutoka wote, lakini walipiganiwa na huyu mama ambaye anaitwa Dibora. Maana Dibora kazi yake ilikuwa ni kutabiri mahali wanaenda kuna usalama. Unaporudi katika maandiko mahali tulisoma, wakati huyu Sisera alimwendea nabii Dibora, Dibora alimwambia, hii safari tunaenda, chunga sana, utapata aibu huko. Na kweli si alipata. Nani alianza kuua watu? Si ni mama? Hapa hakuna. Nani alianza kuua? Nani aliua mfalme? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mama. Kuonyesha wamama ya kwamba wamama, wacha tusimame na tutangaze Yesu vizuri.
Hallelujah.
Wamama sisi tunaweza kuangusha kanisa, tunaweza kujenga kanisa. Hata ukifungua biashara, wamama ndio wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wanajua, wanaitana, kuja fulani amefungua biashara ya nguo, kuja fulani amefungua nini biashara za hata nguo ni mbaya, lakini wanaitana, kujeni mnunue. Wakikupenda, lakini wakikukataa wataitana kukopa, enda mkope. Wanataka waangushe biashara. Wakishaangusha tena wanapitia huu. Wazee watanishutia wakiwa hapa, wazee na vijana wale wameoa. Mama anakopa vitu kule kazini, kitenge imekuja, viatu imekuja, socks imekuja, kiatu imekuja. I am sorry to say that, lakini iko, si ndio? Nimesema si hapa, wale wananisikia. Blanketi ndio hiyo, kijiko ndio hiyo, nini ndio hiyo. Unajua anaandika madeni. Wakati wa mwisho wa mwezi anaenda kwa nyumba mikono mitupu. Tena wale alikuwa anakopa kwao wanamfuata mpaka kwa nyumba, na ni mama Mkristo. Panga bajeti yako. Kama ni kukopa leo kikombe, usikope mwezi huu, kopa mwezi mwingine.
Mama wamesikia kweli? Hapo wamesikia kweli? Dibora ndio alitafuta Jaeli, akamwambia tuanze kuomba pamoja. Ona vile Mungu aliwatetea. Kwa hivyo sisi wamama tuko na uwezo wa kushusha mbingu hapa leo.
Amen. Hallelujah.
Asante. Malizia hiyo kitabu kingine mtumishi, tuombe.
Nasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati 2 mlango wa 32 20 mpaka 24. Zinasoma: Na kwa ajili ya hayo Hezekia mfalme na Isaya nabii mwana wa Amos wakaomba wakalia hata mbinguni. Naye Bwana akatuma malaika aliyewakatia mbali mashujaa wote na majemedari na maakida matuoni mwa mfalme wa Ashuru. Basi akarudia nchi yake mwenyewe haya ya uso. Naye alipoingia nyumbani mwa Mungu wake, wale waliotoka viunoni mwake mwenyewe wakamwangamiza umo kwa upanga. Ndivyo Bwana alivyomuokoa Hezekia na wenyeji wa Yerusalemu na mkono wa Senakeribu mfalme wa Ashuru, na mikononi mwa wote akawaongoza pande zote. Watu wengi walimletea Bwana zawadi huko Yerusalemu na vitu vya thamani kwa Hezekia mfalme wa Yuda. Hata yeye akatukuka tangu wakati ule machoni pa mataifa. 24 Katika siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa, akamuomba Bwana, naye akasema, naye akampa ishara. Bwana abariki andiko.
Amina. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hii ufunuo imenikujia kwa njia tofauti. Mambo ya Hezekia. Nilikuwa nahubiri na sijui ni nini nasema. Lakini wakati nimeingia kwa undani, Hezekia alijitoa sana kutumika. Alitumikia Mungu usiku na mchana hakuchoka. Na Mungu alimweka kuwa mfalme kwa wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Na Mungu akampatanisha. Hezekia ni mfalme, Isaya ni nabii. Mungu akawapatanisha kwa maombi. Ndio nilikuwa naambia tu watu, Hezekia alikufa, sijui akaamuka, sijui akaongezewa miaka 25, sijui 15. Sikuelewa ni nini ninasema. Iliniingia vizuri sana ya kwamba nisiitwe tu pastor jina, wacha niamuke. Ndio nawaambia kwamba sifungangi simu yangu. Unitafute saa 8 nitaamuka, unitafute saa 6 niko macho, saa 10 niko macho. Usiogope kunitafuta. Niliposoma hii mstari ilinisukuma sana na nikakumbuka mahali nilitoka. Maana huyu Ezekieli, wapendwa, Biblia inasema ya kwamba alifanya kazi ya Mungu usiku na mchana, na akakusanya wana wa Israeli, akawaita mataifa yote, akawaleta pamoja, akasema sasa ni kazi tunataka kuanza. Bwana Yesu asifiwe. Akaita Na uhai. Na pia anasema kuna uzima wa milele kwetu. Hatukufi, tujenge makala, tutakula chakula mpaka dakika ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia alikufa akaamushwa, haikuwa tu. Nikafikiria kwamba Mungu alienda tu kuokota nabii Isaya kwa barabara. Isaya kuja nikutume. Walianza maombi pamoja kita. Walishikana wangapi? Walikuwa na mfalme na nabii. Sijui kama mnanisikia vizuri. Mfalme na nabii walishikana pamoja. Ndio hii inatendeka. Hapo nilijifunza wapendwa, nikarudi mahali nilitoka, nikasema bidii yako itakupatia chakula, bidii yako itakuweka mahali pale juu kwa wafalme, bidii yako itakupeleka mahali pazuri, bidii yako itafanya mpaka watoto wako waishi maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuonyesha kwamba ukiwa mzazi, ng'ang'ana, usiwache watoto wako kama wanateseka. Usiwache watoto wako wakiwa wanahangaika. Usiwache watoto wako kama wanachanganyikiwa. Ng'ang'ana kutafuta nabii. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ang'ana tafuta nabii. Mfalme alitafuta nabii. Alijua hii kazi anafanya ya ufalme, kuna wachawi watamroga akufe mapema. Alijua hii kazi anafanya mahali Mungu amemweka juu, kuna wengine wafalme wengine watamtoa mahali pale, wataanza kumpiga vita. Wapendwa, nikaangalia mahali mimi nilitoka, nikajiweka katika nafasi ya nabii, nikajiweka katika nafasi ya mfalme Ezekieli. Wapendwa, mahali nimefika, naambianga watu, wapendwa, wacha nikule tu na kijiko.
Amen. Hallelujah. Takatifu.
Nabii ametabiri mtanitengeneza.
Amen.
Nyinyi ndio mnanitengeneza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, wacheni nitengenezwe. Mahali nilipita, nilijenga kala. Sikuwacha watoto nje. Sikuwacha kwa neno. Mahali nilivuka ng'ambo, nilinunua shamba, nikawajengea kanisa. Na nilikuwa sina nguo, nilikuwa sina kiatu, lakini pesa nimeweka, pesa ya kanisa. Ninapokumbuka Simuliwasikia hapa? Nabii yule walikuwa anaomba na yeye, usichukie nabii. Usianze kusema yeye anasemanga mambo yake. Usisema alisikia fulani alimwambia. Watu wanapikananga ati fulani ndio alienda kuambia. Hapa hakuna hiyo. Hapa inatokanga tu mbinguni direct kishuka.
Haleluya. Takatifu.
Hiyo ndio inafanya watu wanahangaika. Wamefika mahali wamedharau nabii. Hata kuna mwingine aliniambia, ende waambie bishop aende nyumbani anakuja kufanya. Nikamuuliza, umefika hapo? Nabii yule mimi nimeheshimu. Hata nikiona simu yangu mimi kwanza natetemekana, nashindwa nichukue ama nisichukue. Nashindwa ni nini anataka kuniambia. Lakini unaniambia niende nimwambie aende nyumbani. Ninasema nini? Wakati Ezekieli alianza kuongea, partner wake ndio alituma. Mbona Mungu hakuita mtu mwingine? Alijua mtu mwingine ajui huyu. Bwana Yesu asifiwe. Dada, kuna mtu anakujua. Ndugu, kuna mtu anakujua. Tafadhali tunaomba heshimu tubarikiwe.
Amen. Hallelujah.
Heshimu tu tubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mnaonaga mimi Pastor Rebecca, mahali kuna pesa sijaanzia hapa. Hata mahali nilikuwa na wako wamenitumia watu hapa wakuja kuniangalia. Nilikuwa mwaminifu. Nikasema Mungu wangu siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu nawapenda sana. Nawapenda sana umoja. Mlifanya naheshimiwa, mkanipatia gari. Mungu ananilipa. Bwana asifiwe, kwa sababu nilikuwa mwaminifu. Hey, nikitembea sina aibu. Nikitembea sioni haya. Nikitembea sitetemeki. Najua aliye ndani mwangu ni Mungu. Nyundo niko nayo, kikingi niko nayo, na kuvunja milima, na kuvunja mawe, na kuvunja maadui. Maana maadui wamesimama wakati unabarikiwa. Wanasema tunapigania umoja. Waende wafae nguo. Unajua mahali nilitoka. Upendo, angalia historia ya mtu kwanza. Ujue alitoka wapi. Wewe wacha tupendane. Wacha tuishi kwa upendo. Tumepewa nabii. Enda kwa nabii mwambie mambo yangu imefika. Nabii niambie, atakwambia wewe tulia. Yako iko. Kuna mtu wa kututia moyo. Ndio nawatia moyo watoto wangu. Ukiwa hapa usiogope. Ukiwa hapa usiondoke. Usianze kuhesabu miaka ile ambayo umekaa hapo hujapata. Mimi nilipitia shida mingi na nilikuwa na shida mingi sana, na nilikuwa na kazi na nikaacha kazi kama fesi wangu ameingia form 1. Na niko na pesa ya kanisa. Sikukosa pesa ya kanisa. Na bora hiyo ndio kazi walifanya. Mashujaa waliyesimama. Lazima kanisa ijengwe. Lazima tupigane vita vya maombi. Wacha wazee waende mlimani kukata miti, na wamama turudi kwa maombi. Wale wamama watapatikana wapi? Wale wataomba mpaka nchi itetemeke. Wale wataomba mpaka wingu lishuke. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa unapitia mambo, unaweza kuwa unapitia shida, unaweza kuwa uko hapa uko na huzuni, unashindwa utaenda kuingia wapi. Rudi kwa Yesu. Tunangojea matangazo tujue ni nani anatuongoza. Watu hawalali. Hata watu wengi wamekonda mpaka wameparara uso, ati siwezi kukula kwa sababu ya mtu. Nyinyi mnafanya nini nyinyi? Na wameokoka. Mwingine aliniambia siku 3 hajakula, hata maji hakunywi, na ako tayari kupigana vita. Mama tena amekaa chonjo, niko tayari kwenda kupigana. Kamwambia kule mwanaume si ameacha watoto na mama, nani atawasaidia? Ule alikuwa anapigania atamsaidia.
Si ukipigania Yesu atakusaidia. Wakati uko na shida, si Yesu atakusaidia. Wakati unapigwa, si Yesu atakusaidia. Wakati umekosa, si Yesu atakulisha. Wakati unahangaishwa, si atasimama na wewe. Huyo tu peke yake ndio rafiki wa karibu. Kuna mtu hapa atakufa kwa abebe mkono tumuombe. Anasema hata pastor anatuchelewesha, niende haraka niangalie radio na TV. Hata wengine wamefungulia TV hapo, simu hapo wanasikiliza tu. Hata hii inasema hawasikii. Anasikia oh, wamesema huyu amepita, alikuwa mbele tena alikuwa na marks nzuri tena wamemrudisha nyuma. Alafu anakasirika tu, angalia yule umekaa na yeye bila amekasirika. Nani? Wacha tukasirika kwa ajili ya Yesu. Ikiwa tunaweza kasirika hivyo hivyo kwa ajili ya Yesu, alafu tujitoe tu maisha yetu kwa ajili ya Yesu, ai, Yesu atatupenda sana. Haki Mungu atusaidie. Kwa ukweli, wacha tu niseme tu ukweli. Saa hii tu Yesu akishuka saa hii wangapi wataenda? Mtu ako tu, nimeweka njora yangu mahali. Nimeweka njora yangu mahali. Wengine nilitoka hapa jana, wanasema tutaanza kukatakata makari za watu. Nikasema yangu hamtaipata. Sasa ukikata kari ya mtu ni nini utapata? Na wakati utafungwa jela nani atakusaidia? Ndugu Bible ndio huyu. Kuna mtu alipeleka yako bibi yake chakula. Si amerudi akapata mke wake ako sawa, Mungu amemlinda. Mungu yule alikuwa anatafuta hapa. Nasema nini wapendwa? Wacha tukae na nabii, tafuta partner. Ukifika mahali tafuta nani? Partner yule atakusaidia. Hata kwa kazi tafuta mtu ambaye unaweza kusaidiana na yeye. Hata biashara tafuta mtu wa kusaidiana na yeye, yule ambaye atakufundisha kufanya biashara. Kwa nini tunaangusha biashara? Wewe umeacha tu biashara, umejaza duka. Alafu marafiki wanakuja wanne watano. Patie soda na mkate, patie sukari, patie. Na urudishe pesa, utaanguka kesho. Unapopeana, rudisha pesa hapo ndio biashara iendelee. Tafuta mtu wa kukusaidia. Bwana asifiwe. Nabii yuko kutabiri, nabii yuko kusaidia, nabii yuko kuonyesha njia, nabii yuko akuonyeshe ni nani amesimama mbele yako kukufungia milango zako. Angalia ndani ya moyo wako. Kuna mahali umemkosea Mungu? Kuna mahali umekosea Mungu? Hao walikosa, ndio Mungu akawacha kwa mikono ya adui. Unanisikia wewe ambao umejitoa kuua mtu, unasema tu nangojea tu watangaze niko na panga. Ukienda kwa duka saa hii utapata panga na njora, walinunua zikaisha. Wewe ambao umejipanga, unajuaje kama wewe unaweza kufa huko? Ninakuomba, kaa kwa nyumba, tafuta Mungu, tujitolee kwa Mwenyezi Mungu. Kuja hapa tafuta, hata kusaidia tu, hata hiyo mawe ukipanga mahali, kama una kazi ya kufanya, na Mungu atakubariki. Mungu ni mwema. Angalia tu ndani ya moyo wako, ni jambo gani linakusumbua? Chukua tu dakika 5, angalia ndani ya moyo wako, ni jambo gani linakusumbua? Pengine ni wewe mmoja unanisikia, umeombewa na pia amekusaidia, lakini unatoka ndani leo, kesho unarudi ndani. Alafu tunasema nabii ni muongo, nabii sijui anafanya nini. Hakuna nabii muongo. Simama tu mahali ulipo, Sijui kama umepata kitu mahali pale. Amesema neno la Mungu ni nyundo. Neno la Mungu ni moto, moto ulao. Angalia kichaka kinachomeka. Ile moto ilikuwa inachoma kichaka, hiyo moto ilitoka wapi? Na ile moto ilikuwa haisimiki. Na Mungu akaambia Musa, mahali hapa kichaka kinachomeka, usiende mahali pale na viatu, vua viatu vyako ndio ukanyage pale, ni mahali patakatifu. Moto ilitoka wapi? Mungu anataka wale wanasimama na neno, wale wanasimama na huduma, wale wanajenga vibanda, si vibanda, sitaki kujenga vibanda. Wale wanakubali kujenga Mungu nyumba, wale wanakubali kujitapisha kwa ajili ya Mungu. Yao imeandikwa kwa vitabu vya pasta? Hapana. Wale majina yao imeandikwa katika vitabu vya uzima, ya kwamba mama huyu alitetea Injili, mama huyu anapigwa kwa ajili ya Injili, mama huyu anaonewa kwa ajili ya Injili, mama huyu anagonjeka kwa ajili ya Injili. Ninaomba kwa nyumba yako mama, ulitapeliwa jina la Yesu. Jioni ya leo nasema asante, nalibariki jina lako. Wewe ni mwema kwetu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mwamba imara, wewe ni taa, wewe ni mwanga wa miguu zetu. Tunakupenda na ndiposa tuko hapa, tuko hapa Yesu, tumesikia kwako. Tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Umesema ya kwamba neno lako ni moto ulao, moto ulao unapoingia mahali kuna vidonda, moto ulao unapoingia mahali kuna fujo, neno lako linachoma, neno lako linaponya, neno lako linafungua, neno lako linaokoa. Wamenyenyekea Yesu mbele zako Mungu, wanakuhitaji Baba yangu,